Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kutambulisha meza iliyopo mbele yenu hapa. Hapa mbele yenu tuna kampuni tatu ambazo zinakwenda kusaini hati ya utambulisho ya makubaliano ya ushirikiano katika kuwezeshana. Tuna Chapride Tanzania Limited ambayo ni kampuni mpya inayokuja imeingia nchini kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za utoaji huduma mbalimbali, na mimi naizungumza ni mkurugenzi wake miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni ya Chapride, na kulia kwangu ninaye Mr. Ombeni, yeye anatoka kampuni au microfinance bank ya Wezesha Mzawa, na kushoto kwangu hapa ninaye dada Neema ambaye yeye anatokea TODA ambayo ni association ya madereva wa mtandaoni nchini Tanzania. Tumekutana leo kwa ajili ya kusaini hati ya makubaliano kati ya Chapride Tanzania Limited, Wezesha Mzawa Microfinance pamoja na TODA. Hati ya makubaliano hii ina lengo moja tu la kuwawezesha madereva ambao wanatambulika chini ya chama cha TODA ili waweze kuwa wanapata fursa za kupata mikopo yenye masharti nafuu ambayo itawezesha kuboresha kazi zao. Kama mnavyofahamu, madereva wana changamoto nyingi, na hizo changamoto ndizo ambazo tukaona kwamba tukiwaundia chombo ambacho kinaweza kikawa kinawasaidia kuwawezesha pale ambapo wanapopata matatizo mbalimbali waweze kupata chombo ambacho kinaweza kuwa kinawakwamua, na hicho chombo ndio Wezesha Mzawa Microfinance. Wezesha Mzawa wao ni kampuni iliyosajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali, na kwa sababu wana hiyo fursa, basi inaweza ikatumiwa pamoja na madereva wote ambao ni madereva teksi, madereva bajaji pamoja na pikipiki. Kwa hiyo tukasema kwamba sisi Chapride ambao tunaingia kwenye hii tasnia ya utoaji huduma ya usafirishaji, tuwe na kitu ambacho kinaweza kikawapa sababu madereva ya kuungana na Chapride, kwa sababu miongoni mwa masharti au miongoni mwa vigezo vitakavyokuwa vinatumika vya wao kuweza kupata hiyo mikopo, pamoja na masharti mengine yote nafuu ya mikopo, lakini ni pamoja na sharti rahisi kabisa ambalo liko ndani ya tasnia yao ya usafirishaji ya kujiunga na hii kampuni ya Chapride ambayo ni kampuni mpya inakwenda kuanzisha huduma za utoaji usafiri, lakini pamoja na huduma zingine mbalimbali kama vile usafirishaji wa vifurushi, utoaji wa huduma za matibabu, madaktari pamoja na manesi, walimu, pamoja na huduma kama vile za uoshaji wa magari, mafundi umeme, mafundi bomba na wengine ambao wote watapatikana kwenye hii application ya Chapride. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda kuleta mapinduzi kwenye industry ya usafirishaji na utoaji huduma za mtandaoni. Kwa hiyo leo hii tutakuwa tuna hayo makubaliano, tuna saini hayo makubaliano ambayo tulikaa pamoja tukazungumza na tukakubaliana namna ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ufupi labda ninaweza nikatoa nafasi kwa ufupi sana kwa mwenzangu Chapride wazungumze kidogo pamoja, amini Wezesha Mzawa pamoja na TODA kwa kile ambacho pengine nitakuwa nimesahau kuongezea katika haya mazungumzo.
Kwa majina naitwa Ripoti Ombeni, ni Operation Manager Wezesha Mzawa Microfinance Limited. Kama alivyotangulia mkurugenzi kutoka Chapride, Wezesha Mzawa Microfinance ni taasisi ya Kitanzania ambayo imesajiliwa kwa kufanya shughuli za utoaji mikopo ya aina mbalimbali. Na katika siku ya leo kama alivyoongea Mzungumzaji aliyopita ni kwamba tunaingia katika makubaliano namna gani tunaweza tukawawezesha sasa, kama tunavyo jina letu linavyosema Wezesha Mzawa Microfinance, tunawawezesha wazawa. Kwa hiyo kuna kwenye hii kada ya madereva ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali, aidha ni dereva bajaji, dereva pikipiki au dereva taxi, kulikuwa kunapatikana ugumu kidogo kwa wao kuweza kukidhi baadhi ya vigezo ili waweze kupatiwa mikopo. Sasa Chapride ilivyokuja ikatufesi na tukaona kwamba tuingie katika umoja huu, ni namna gani sasa kupitia hii Chapride na umoja wao wa madereva tunaingia makubaliano leo kuweza kwamba sisi tukatoa fursa kwa wale madereva ambao watakuwa na mahitaji mbalimbali waweze kupata mikopo kwetu kwa masharti nafuu zaidi, lakini lazima awe ni mwanachama wa umoja wa madereva online, lakini vile vile lazima awe anatumia hii app ya Chapride. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na fursa hii kama dereva, kama wewe mjasiriamali ambao unafanya biashara za usafirishaji, itumie kama fursa iweze kubadilisha sehemu katika biashara yako, iweze kukubadilishia maisha yako, na sisi tuko hapa tukiwa tuna nia nzuri tu ya kuweza kukusaidia kufika pale ambapo unaweza ukawa ukafika, lakini ukafika kwa kuchelewa. Njoo kwetu Wezesha Mzawa tuweze kukusaidia ili uweze kufikia malengo yako kwa haraka zaidi. Labda kwa ufupi, nawakaribisha sana.
Kwa jina naitwa Neema Raymond Mushi, ni mwenyekiti wa madereva wa mtandaoni. Okay, tunashukuru sana kwa ajili ya Chapride kutuunganisha na Wezesha Mzawa kwa ajili ya fursa kwa madereva. Naweza kusema ni jambo jema, ni wazo zuri ambalo waliliwaza kwa ajili ya kupata madereva kwa wingi, na pili kwa ajili ya kusaidia madereva kujikimu katika mahitaji yao madogo madogo kama ambavyo wameorodhesha hapa ya kiuchumi, kama kupata pesa kwa ajili ya kodi, I think ni vitu ambavyo tumejadili, kupata pesa kwa ajili ya kufunga gesi ambayo itamwezesha dereva kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Yaani ni vitu vingi, lakini niseme tunawashukuru, ni jambo jema, tuko pamoja, tutashirikiana kwa kila hali. Sina mengi ya kuongea, nadhani hayo mengine tutazidi kuongea mezani na kubadilishana mawazo zaidi.
Labda kwa ufupi sana ningependa kuzungumzia au kwa kuelezea kidogo yaliyomo kwenye hii hati ya makubaliano, ili hata kwa wale ambao watakuwa hawajapata nafasi ya kuona waweze kujua kilichomo. Kilichomo ni tumekubaliana kutengeneza vifurushi naweza kusema maalum vya hiyo mikopo ambavyo ndivyo watakavyovitumia au watakavyonufaika navyo madereva. Kwa hiyo tuna vifurushi. Cha kwanza ni cha kumwezesha dereva kukopa kiasi chochote cha pesa kuanzia kati ya shilingi 500,000, kwanza kati ya shilingi 100,000 mpaka 400,000. Hicho ni kifurushi cha kwanza ambacho kwa kufuata masharti nafuu na vigezo ambavyo vimewekwa, basi awe dereva wa teksi, awe bajaji au bodaboda, anaweza akaomba, akatuma maombi yake na akaweza akapewa hicho kiasi cha pesa cha 100,000 mpaka 400,000. Hicho ni kifurushi cha kwanza, lakini tuna kifurushi kingine cha pili ambacho tumekipa jina la Chap Bomba, ambacho kinamwezesha huyu dereva awe wa bodaboda au wa taksi au wa bajaji ambaye amekidhi vigezo kuweza kukopa kuanzia kiwango cha 500,000 mpaka milioni 50. Na tuna kifurushi kingine pia ambacho tumekipatia jina la Chap Gesi. Chap Gesi ni kifurushi ambacho na chenyewe vile vile kinamwezesha dereva kufungiwa mtungi wa gesi kwenye gari yake. Kama unavyofahamu sasa hivi kwa sababu ya kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta ya petroli na diesel kila mara, watu wengi wameamua kwanza kutumia gesi, wamebadilisha mifumo kwenye magari yao ili kufungiwa gesi ambayo inasaidia sana kupunguza gharama.
Lakini kwa sababu kuna gharama kubwa za zile za awali za kufunga huo mfumo, madereva wengi huwa wanashindwa kufanya hiyo. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, tukaamua kwamba tuje na hicho kifurushi ambacho chenyewe kitakuwa maalum kabisa kwa mtu ambaye atapenda kwenye gari lake na atakidhi vile vigezo vinavyotakiwa kubadilisha ule mfumo. Tutamwezesha, tutamkopesha kiasi hicho cha pesa ambacho kinakadiriwa kwamba gharama yake kubadilisha huo mfumo huwa inafika mpaka milioni 2. Kwa hiyo Wezesha Mzawa watamwezesha, anabadilisha mfumo, anafungiwa, anaweza kufanya shughuli zake kwa gharama nafuu kabisa, na yeye akawa analipa kidogo kidogo. Lakini pia vile vile tuna kifurushi kingine cha kumwezesha huyu dereva kumiliki smartphone, kwa sababu kama mnavyofahamu shughuli kubwa sana ya uendeshaji au ufanyaji wa hii biashara ya teksi mtandao inatumia smartphone. Kwa hiyo kuna madereva wengine pia vile vile kwa sababu moja au nyingine anaweza akawa ana simu ikaharibika, ikaibiwa, au anataka kuanza kufanya biashara lakini hana smartphone. Kwa hiyo Wezesha Mzawa na yenyewe imetenga hicho kifurushi ambacho kinamwezesha mtu kuweza kununua simu, inaweza kumwezesha kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndio vifurushi ambavyo baada ya kukaa chini na kuvizungumza na kukubaliana masharti yake, ndivyo ambavyo tumeweka kwenye mkataba, na ndio leo hii tunakwenda kusaini hiyo hati ya makubaliano. Kwa hiyo nilipenda kuwajulisha hilo ili muweze kufahamu kile ambacho tunakwenda kufanya. Kwa hiyo niwashukuruni sana, na zoezi linalofuata nafikiri ni la utiaji saini hizi hati, na tutakapokamilisha basi nafikiri tutakuwa tunabadilishana hizi hati. Umeona sehemu ya kusaini? Kwa ajili ya demonstration utasaini wewe tu hapa, alafu shahidi atasaini hata tukitoka hapa.
Sawa.
Sawa. Imekamilika. Haya. Tumemaliza kusaini, tunakabidhiana. Ndio.
Kwanza hujatuambia area of business,
Okay.
kwamba mna ni nchi nzima au ni Dar es Salaam au ni sehemu gani? Swali la kwanza.
Ndio.
Swali la pili, ukiondoa hizi vifurushi ambavyo mnaweza kuwakopesha, ni huduma gani ambazo ni interesting kwa madereva ambao zitawavutia kuja kwenu, ukiacha hawa wanaooperate sasa hivi? Kwa mfano rate ya kuchaji nyinyi kwa maana ya mnayokata kwa dereva ni rate gani? Vitu ambavyo, kwa sababu hili limekuwa ni jambo ambalo lilikuwa limeleta mkanganyiko sana kati ya madereva na wamiliki wa hizi application. Lakini kwa wanaotoa mikopo, ukiacha na kwamba dereva ni mwanachama wa chama cha madereva, kuna vigezo gani vingine ambavyo anahitaji kuwa navyo kwa maana ya security ya mkopo ili aweze kupata mkopo, au ukishakuwa tu na app hiyo na ni mwanachama wa chama hiki, regardless kama ana dhamana yoyote ile, anakopeshwa kiasi chochote kile cha fedha ambacho anahitaji? Nitakujua vitu hivyo.
Asante sana John. Asante kwa maswali mazuri. Tukianza kuzungumzia hilo swali la kwanza ambalo ungependa kujua maeneo ambayo tutaanzia kufanya. Tunaanza kwanza na Dar es Salaam, na baadaye ndo tunaweza kuanza kuwa tunakwenda mikoani, kwa sababu kama unavyojua mahitaji makubwa kwanza yako kwenye miji mikubwa kama vile jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika plani yetu Tuna plani ya kwenda kwenye mikoa mikubwa yote nchini Tanzania. Lakini mkoa wa kwanza ambao tunakwenda kuanza nao ni Dar es Salaam. Swali la pili upande wa commission za madereva. Kama unavyojua kuna mwongozo ambao ulishatolewa na LATRA wa kiwango cha chini ambacho ni 15%. Lakini sisi Chapride kama kutengeneza vile vile kuendelea kuwanufaisha madereva, kiwango chetu cha commission kitakuwa chini ya hapo. Ingawa bado hatujaweka rasmi ni kiwango gani, lakini tumeliangalia hilo na tumeona kabisa kwamba dereva anahitaji kuwezeshwa zaidi. Lakini ukiacha tu hilo, kuna ofa nyingi ambazo zitatumika mwanzoni kabisa za kuendelea kuwanufaisha madereva na kuwapa sababu ya kutumia hii application. Kwa hiyo kuna vitu vingi vikubwa zaidi vinakuja. Kwa leo tutaka tuzungumzie kwenye ile eneo la hii hati ya makubaliano ya kuonyesha fursa gani ambazo zipo. Lakini kadri tunavyokwenda tutaanza kufungua vitu vingine. Kuna vitu vingi vikubwa zaidi vinakuja ambavyo vitawanufaisha madereva na kuwapa sababu kwa nini watumie Chapride. Kwa hiyo hii ni moja ya hivyo vitu vingi sana ambavyo vipo. Na kwa upande wa masharti ya mikopo, kuna kama ambavyo tumesema kwamba mikopo ambayo tunatoa sisi ina masharti nafuu ambayo huwezi kupata mahali popote pale. Masharti yake yamejikita zaidi kwenye maeneo ambayo wenyewe wanafanyia kazi. Kwanza, uwe mwanachama. Mwanachama ni kitu ambacho tayari kwanza wenyewe ndio ni wanachama, lakini pili vile vile utumie au uwe ni mtu ambaye umeshajiunga na hii Chapride kwa maana ya kudownload na uwe unaitumia. Kwa hiyo ni masharti kwanza nafuu, lakini ukiacha hiyo, kitu kingine kwa upande wa dhamana, atatakiwa kuwa tu na dhamana ya kitu chochote ambacho ni mali yake mwenyewe binafsi ambacho kitaweza kuendana na kiwango cha mkopo ambacho amekiomba yeye. Kwa hiyo ni hayo masharti nafuu ambayo naamini kabisa kila mmoja yako ndani ya uwezo wake.
Kama tulivyoongea awali, kuna package mbalimbali tunaita vifurushi kama vinne. Kila kifurushi kina masharti yake. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anahitaji mkopo, tutaenda kwenye kifurushi cha kwanza, alikuwa anasema 100,000 mpaka 400,000. Kina masharti nafuu, na hapo inawezekana kusiwe hata na dhamana ya kitu cha kuhamishika au dhamana kubwa, ila kuna vitu ambavyo tutakuangalia kutokana na utendaji wako. Lakini kuna hichi kifurushi ambacho tulikuwa tumeita cha bomba, chenyewe kilikuwa kinaanzia 500,000 mpaka milioni 50. Hapo utaangalia kutokana na mkopo unaouomba wewe una kitu gani. Tutakaa mezani, ndio kama sasa tuna masharti mafupi, kwa sababu tutaangalia hali yako wewe. Kwa kadri ya mtu jinsi alivyo, biashara yake na kitu alicho nacho yeye ambazo anaweza kutupa, anaweza tukanani. Lakini kuna kifurushi cha Chapgesi chenyewe tulikuwa tunasema kwamba kufunga system hiyo nzima ya nini ya gesi kwenye gari yako. Hiyo tunaangalia cha kwanza. Tunaangalia kwanza, je, unamiliki hilo gari wewe mwenyewe? Kama kuna bosi yako, tuna makubaliano gani? Kwa hiyo tutadiscuss kati ya pande hizo zote tatu, tutaangalia kitu gani kinaweza kutumika kama dhamana. Aidha dereva atoe dhamana yake au bosi ambaye ana gari yake anaweza akaamua kwenye nani. Kwa hiyo tulikuwa tumeelezea kifupi, lakini kuna kifurushi cha mwisho cha simu. Kile unahitaji simu, tunakupa simu, hakuna dhamana nyingine, dhamana ni hiyo simu yenyewe. Kwa hiyo wewe unahitaji kutokana na uhitaji wako, hiyo hiyo simu ndo dhamana. Kwa hakutakuwa na dhamana nyingine, vingine tu ni yale masharti ya kawaida kwamba lazima uwe mwanachama na utumie hii application. Labda kwa ufupi naweza nikawa nimekujibu swali lako. Kuna.
Karibu kaka.
Mheshimiwa, mimi naitwa Bwana Arnold. Yes, ni katibu msaidizi wa Chama cha Madereva Mtandao Tanzania TODA. Concern yangu kubwa ni kuhusu ili vipengele vya mkopo. Jambo la kwanza nafikiri kwamba kulikuwa kuna kigezo cha watu wawe na rides nyingi za Chapride ili aweze kuwa kwenye uwezekano wa kukidhi vigezo. Lakini tukaomba pia wawepo online kwa sababu tunajua mna wajibu mkubwa sana sasa hivi wa kuwatafuta hao wateja ili madereva wahamasike kuwepo barabarani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nakuja kwenye swala zima la gesi. Hawa madereva kuna baadhi magari ya kwao, wengine magari ya mkopo, wengine magari ni ya hesabu. Sasa katika masharti ya kumfungia na dereva yoyote Akitumia gesi, sidhani kama anakuwa na kigugumizi cha kutoa rejesho. Tunapoweka chama kiwe dhamana, maana yake ni kwamba chama kitawajibika kumwangalia huyo dereva kwamba anaweza kukidhi vigezo vya kupewa huo mkopo, kwa sababu sisi vile tupo barabarani tunaamini kwamba uwezekano wa yeye kurudisha huo mkopo upo, na ndio maana tulisema kama ilifika kwenu au la, swala la kumuomba kadi ya gari kidogo ni changamoto. Sisi tumefanya hii nani ya hii project ya gesi huko nyuma. Mabosi wengi kwa wale ambao magari sio ya kwao, ku release kadi kwa ajili ya mkopo wa milioni 2 au milioni 1.5 inakuwaga ni ngumu sana. Madereva wengi huwa wanafeli hapo, bosi atakataa tu. Kwa hiyo tukawa tunawapa option za kuwapitisha kwenye chama tukitake responsibilities, na wengine tuliwashauri wekeni hata na car track katika hizo nani package ya gesi ili kuweza kummonitor huyo dereva, kwa sababu tunaweza tukaweka masharti magumu sana, mkopo usiwasaidie wengi. Watakopa ambao watakuwa na magari yao ambayo anaweza kaweka kadi yake, it's fine, na huyu atakuwa na uchungu kwamba nimeweka kadi yangu ya gari, natakiwa nilipe ili niikomboe, it's okay. Lakini kwa hawa ambao ni magari ya mabosi na wanawajibika kuendelea kuwa nalo hiyo gari huku akiumia na mafuta, lakini wakati huo na ana familia yake. Sasa kama nia ni kumsaidia udereva, basi tumwekee masharti ambayo unless hiyo package iongezeke kuweko na kipengele cha car track, ili kama wasiwasi wenu utakuwa ni katika kumonitor, ingawa sisi kama chama tutamdhamini, lakini wakati huo kutakuwepo na car track ambayo itakuwa ina monitor. Kwa hiyo tunajua muda utapofika na car track, how much is car track? 150 nafikiri anakuwa analipia tu kila miezi. Kwa hiyo iwepo hiyo facility katika huo mkopo ili tusiweke masharti magumu na madereva wengi wanufaike. Nafikiri hiyo itakuwa mmetusaidia sana kwenye upande wa madereva.
Ndio kwa maana nilisema kwenye swala la gesi kutakuwa kuna mazungumzo na makubaliano kati ya pande hizi tatu, kwa sababu hata kama ni gari sio yako, lakini kama mwenyewe hajaridhia, ndio kwa maana hatukuweka wazi, lakini sio kwamba sharti ni lazima aweke kadi ya gari, hapana. Ndio kama nasema kuna yule ambaye atakuwa na uwezo huyo, lakini hamna ile, ndio kama tumeacha room, hatuwezi kuelezea kila kitu kilichopo hapo, lakini tuna room ya kufanya mazungumzo kati ya hizi pande zote tatu, tukiona uwezekano ni upi, kitu gani, njia nzuri zaidi kutokana na hali ya huyo mtu, kwa sababu inatofautiana mtu mmoja na mwingine, tutaweza kufanya biashara. Hakuna dereva ambaye atakosa kigezo tu kisa sababu kadi ya gari hana, ila tutakaa mezani na kuangalia njia nzuri ya kuweza kumhudumia. Wote watahudumiwa.
Mimi niwashukuru sana kwanza madereva wote ambao mmekuja kwa niaba ya wenzenu, lakini pia nikushukuru sana mwenyekiti kwa ushirikiano ambao umekuwa ukiutoa tangu mwanzo tulipojitambulisha kwenu, lakini pia katibu msaidizi kwa niaba ya katibu pia vile vile naambiwa kwamba anaumwa, tumpe pole sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya na aweze kurudi kwenye shughuli zake za kila siku. Lakini waandishi wote ambao mmeitikia wito wa kuja kutusikiliza kwenye hili jambo letu la leo, pamoja na timu nzima ya Chapride, tunawashukuruni sana Wezesha kwa kukubali kufanya kazi na sisi, na tunaamini kwamba maamuzi ambayo tumekwenda kuyafanya ni maamuzi sahihi kabisa kwa lengo la kuwawezesha wajasiriamali kwa upande wa madereva. Na sisi Chapride tunawaahidi kitu kimoja kwamba tunakuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye hii industry yenu. Lengo letu sisi ni kufanya vitu tofauti, na ndio imekuwa asili yetu siku zote. Tunapoanzisha jambo huwa tulifanyi kwa kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Hiki ni mwanzo tu wa safari, lakini huko tunakokwenda kuna vitu vingi vikubwa vizuri zaidi vinakuja ambavyo naamini mtaona manufaa yake, kwa sababu lengo letu sisi kwanza tumefocus zaidi kwenu nyie kabla ya sisi. Sisi tunaangalia miaka 10, 20 baadaye, lakini kwa sasa hivi tunaangalia ni zaidi madereva. Kwa hiyo nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kuja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.